Assalamu alaikum mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Mtwara Online TV, karibu sana kwenye kipindi chako pendwa cha Nanyenje Manga na Nyenje Pwani. Upo na mimi mwana Nyenje Manga Amina Ali, na leo Nanyenje Manga imepata bahati ya kutembelea hapa katika soko la Chuno, na kama unavyojua tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo nitazungumza na wafanyabiashara wanaopatikana hapa soko la Chuno waweze kutuambia kwa upande wao biashara zinaendaje hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Karibu sana, ungane nami na hii ni Mtwara Online TV. Na mtazamaji wa Mtwara Online TV, karibu sana kwenye Nanyenje Manga na Nyenje Pwani. Kama nilivyoweza kuambia kwamba leo tumetembelea hapa katika soko la Chuno na tunazungumza na wafanyabiashara mbalimbali kuhusiana na namna biashara zina bidhaa zao namna wana hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Karibu sana, ungane nami na hii ni Mtwara Online TV. Karibu sana.
Asante, asante sana, nashukuru. Biashara, mimi Ismail Salumu almaarufu wa kuchomea, niko soko la Chuno, ni mfanyabiashara wa futari, bidhaa futari. Ramadhani imefika siku ya kwanza ya pili, biashara kidogo ilikuwa nzuri tu, lakini kuanzia siku zilizofuata hizi hali si mzuri.
Oh, yani mwanzoni biashara ilikuwa inaenda sawa.
Nzuri tu, ila sasa hivi kidogo misizi, kwa sababu nyuma huko mimi hayo ya kwangu hayo mani, kuna maroba kama 10 hapa ina mioza viazi. Yaani vimeharibika. Vimeharibika kabisa. Naona? Kwa hiyo hata sasa hivi bidhaa zinaletwa zinakuwa bei kubwa, lakini utokaji hafifu sana. Hafifu sana.
Tofauti na tulivyotegemea kwamba mwezi wa Ramadhani kidogo biashara zingekuwa zinatembea hususan unazoziuza, sababu tuna viazi, tuna magimbi na watu wengi wanatumia kwenye kufuturu, lakini imekuwa tofauti. Unadhani ni kwa nini?
Hiyo bwana ni hali ya uchumi. Hali ya uchumi si mzuri kwa sababu nini? Yaani mwananchi mmoja mmoja hawana kipato. Wanahitaji kula lakini hawana kipato. Unaona? Sasa bidhaa hizi kwa sababu mambo ya mafuta na nini yamepanda bei na nini, unaona? Kwa hiyo wakichukua kule kutoka Songea, kutoka Sirari, unaona wakija hapa inakuwa bei ya juu. Sasa jinsi ya kupunguza angalau watu waweze kufikia kununua inakuwa ngumu, mtu anauza bei ya juu mpaka vitu vinafikia vinaharibika.
Kwa mara nyingi mzigo kama huwa mnachukuliaga sehemu gani?
Huu hapo kuna mwingine kutoka Sirari, mkoa wa Mara. Ndio anatoka viazi vitamu hivi. Na haya magimbi yatoka Songea.
Pengine labda mkiwa kama wafanyabiashara wa hizi futari, ni kipi ambacho huwa mnafikiria inapotokea shida kama hii kuonekana kwamba zinakuwa kidogo ni mtihani kutembea?
Aha, tunachofikiria jinsi ya kufanya hamna, tuna dua tu, kwa sababu inakuwa kama hivi watu sio kama vile ya mjaa hapa, biashara hamna, basi tunakaa tu, hatuna cha kufikiria, kwa sababu ile fikra tukitegemea kusema labda tuchukue mzigo kwa wingi, ikija Ramadhani watu watakuja kwa wingi, inakuwa imeshusha kwa ngumu.
Na ni kipindi kipi kinakuwa na uafueni wafanyabiashara? Ni kipindi cha miezi ya kawaida au kwa mwezi huu wa Ramadhani?
Kwa mimi, kwa sababu mimi nimeuza mwaka jana mwezi wa Ramadhani mpaka ninapindukia hii. Sasa siku za kawaida wakati Ramadhani imeisha, kunaoneka anga mitaani wale. Wao wanaoneka anga mitaani, wanakuja kununua kwa ndoo. Wanakanga mitaani. Kwa hiyo inakuwa kwa mimi nakuwa biashara kwa mzuri kwa kipindi kile. Ila sasa hivi naona ndoo ile hapa ina karibu wiki hivi. Hajakuja mtu kununua ndoo, ni mafungu mafungu tu. Na tena sasa hivi kwa sababu ya nini vimekuwa 1000 kipindi kile tulikuwa tupange 1000. Sasa tunapanga 1000, mtu ananunua 1000, 2000 anunui. Lakini 2000 vinamtosha, 1000 mpaka sio mpaka kinaota hichi, toa mizizi. Kuna kile kinatoa mizizi. Yaani cha siku nyingi. Hichi. Hichi kina muda mrefu. Hichi hapa tulichukua toka mwezi wa, yani kabla ya Ramadhani. Kinafika kinatoa mizizi, yani muda mrefu. Kabisa inakuwa ngumu.
Na mtazamaji wa Mtwara Online TV, kama ulivyoweza kumsikia hapa mzee wetu analalamika kwa upande wake biashara kidogo imekuwa mtihani. Ni mwezi wa mfungo wa Ramadhani, tulitegemea kwamba manunuzi ya futari yangekuwa ya hali ya juu, lakini imekuwa ni tofauti sana. Endelea kuwa nami uweze kuenjoy, na hii ni Mtwara Online TV. Na mtazamaji wa Mtwara Online TV, kama nilivyoweza kuambia kwamba leo tupo katika soko la Chuno na tunaendelea kuzungumza na wafanyabiashara mbalimbali kuhusiana na biashara zinavyokwenda hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Karibu sana, ungane nami na hii ni Mtwara Online TV. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Asha Waziri.
Kwa upande wako ni namna gani biashara inavyokwenda kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani?
Biashara ngumu.
Tofauti na mwanzo ilivyokuwa.
Tofauti na mwanzoni biashara ngumu sana. Si unaona hapo kama mapensheni hapo yanakauka, parachichi zinakauka, wateja hamna.
Tulitegemea kuona kwamba mwezi wa Ramadhani watu wamejizuia kula kwa asubuhi na mchana, lakini jioni watu ndo wanapata nafasi ya kula. Tulitegemea kuona kwamba yani biashara zingekuwa zinaenda, lakini hali ya watu wengi wanalalamika kwamba imekuwa tofauti. Kwa upande wako ukiwa kama mfanyabiashara unahisi ni kwa nini?
Huku na biashara ni ngumu kwa sababu kwanza tuko pembeni kidogo na mji, tofauti na masoko mengine ambayo kidogo yako katikati ya mji. Kwa hiyo kwa upande wetu huku biashara ni ngumu sana.
Na kwa upande wako wewe, mzigo wako hasa huwa unachukulia sehemu gani?
Tunachukulia hapa hapa Mtwara vijijini, tunachukulia Tanga, tunaagiza Dar es Salaam, lakini ndio hivyo vitu vinakufa, mitaji inakata.
Na ukiwa kama mfanyabiashara ambaye unapatikana hapa soko la Chuno, hali kama imeweza kufikia kwa kiasi hiki, huwa unafanya nini?
Tunapambana tu, tunavumilia. Mungu anasaidia, siku zinaenda, ndio hivyo tena, hali ngumu.
Na ni utofauti upi unauona kwa mwezi huu wa Ramadhani na miezi mingine ya kawaida?
Utofauti wa mwezi wa kawaida kwa sababu watu wanakula mchana kidogo, biashara inakuwepo. Lakini kwa mwezi huu biashara imekuwa ngumu. Na hisi watu wana mipango tena ya sikukuu, nguo za watoto tena, sio mipango ya sijui majuisi juisi kula kula saizi hapana.
Naam, shukrani sana. Na mtazamaji wa Mtwara Online TV, umeweza kumsikia mmoja wa wafanyabiashara wanaopatikana hapa soko la Chuno kuhusiana na hali ya biashara inavyokwenda kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na mtazamaji wa Mtwara Online TV, kama uliweza kuwasikia wafanyabiashara mbalimbali wanaopatikana hapa soko la Chuno ambao wameweza kuzungumzia hali ya biashara iliyopo hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ulikuwa na mimi mwana na Nje Manga Amina Ali. Endelea kutufuatilia kwenye kurasa za mitandao yetu ya kijamii at Mtwara Online TV YouTube channel pamoja na Instagram na Facebook. Na hii ni Mtwara Online TV. Asante.